You're bombing like a bomb with Giant Man.
Rapper Meek Mill ameamua kumtolea uvivu DJ maarufu kutokea nchini Marekani anaitwa DJ Drama. Huyu jamani official DJ na aliwahi kupata umaarufu mkubwa sana tangu aanze kufanya kazi na T.I. kama official DJ wake, lakini pia ni promoter muziki. Na kilichomfanya rapper Meek Mill kuweza kumchana na kumtusi pakubwa sana DJ huyu ni baada ya latest interview ambayo amefanyiwa DJ Drama itwayo Bad More na mwandishi wa habari aitwaye Jay Hair, na kuulizwa kuwa je, kati ya rapper Meek Mill na Drake ni nani Jay-Z wa generation ya muziki wa rap kwa sasa? And DJ Drama bila kusita papo hapo akasema kuwa kwenye generation ya muziki wa rap kwa sasa kwa nchini Marekani, Drake ndiye Jay-Z wa sasa, tena kwa asilimia 1000, na kusema kuwa msanii huyo amerise into fame tangu mwaka 2008 na kwa sasa ni mwaka 2023, lakini tangu awe msanii wa rap amelibadilisha game pakubwa sana kutokana na sound ambayo amekuja nayo. Na sio hivyo tu, amekuwa kwenye peak kila mwaka akizitoa hits na kudominate charts na kuweka rekodi kubwa za kimuziki. Na kwa huyu ndio hope wa sasa, kwani kila mmoja amekuwa akitamani sana kufikia nyayo za rapper huyo. Sasa baada ya kipande hiki cha video kuweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, rapper Meek Mill kupitia Twitter akaja ku share screenshot za picha, pembeni inamuonyesha yeye na huko upande mwingine ni Drake, na kisha kwa chini ni DJ Drama akitolea maelezo kile ambacho amekifafanua. Sasa Meek Mill akaja kuandika hivi, DJ Drama akatumia neno kali, yani kumtusi, na kushia hapo akasema kuwa nimekuwa nikiongea naye DJ Drama mara kadhaa, kwa nini umekuwa ukinishushia hadhi pale ambapo unafanya comparison kati yangu mimi na watu wengine? Na hata hivi karibuni tu alifanya comparison ya single yangu ya Dreams and Nightmare na single ya Lil Uzi I Just Wanna Rock, na kuipa nafasi zaidi na mimi kunishushia hadhi. Hii si mara ya kwanza, na hata siku moja huwezi ukakubali wakutumie na wakati hawakupendi. Na akawa amevujisha paka chats ambazo alikuwa anazungumza na DJ Drama. Na kuishia hapo, Meek Mill kwenye moja ya tweet akasema kuwa mimi kitokeo ameniuliza kati ya DJ Drama na DJ Khaled nikaa upande gani, siwezi nikazungumzia kitu chochote licha kuwa nimekuwa nikitengeneza mamilioni ya fedha kwa kufanya kazi na DJ Khaled, lakini siwezi kuchukua upande wote. Nimekuwa nikikaa kimya sana licha kuwa ninatokea Philadelphia, eneo ambalo pia DJ Drama anatokea, lakini pia kumchukulia DJ Drama kama ni mtu ambaye ana chuki dhidi yake, kwani katika mambo kadhaa amekuwa akimzungumzia vibaya sana. So hapa ameamua kumtolea uvivu. Na mwaka 2022 DJ Drama kwenye moja ya interview aliyokuzungumzia beef kati ya Meek Mill na Drake, ambao hii leo kwenye interview hii ameweza kuzungumzia tena in a different way, na katika kipindi kile sasa alizungumzia jinsi ambavyo yeye mwenyewe kupendezwa na beef hilo na kusema kuwa maybe ni sehemu tu ya maisha ya kimuziki upande wa game ya rap, na kuwa kila mmoja alikuwa na makosa yake kuanzia Meek Mill, Drake na hata Nicki Minaj by then. So hiki ndicho ambacho kwa sasa Meek Mill amekifanya kumhusisha DJ huyu kwa kumpa hadhi zaidi Drake kwa kudai kuwa ndiye hope wa sasa kwenye generation ya muziki wa rap kuliko yeye Meek Mill. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.